Watu wangu, karibuni tena katika hii channel ya Kamacha The Chosen. Anyway guys, kuna hii story nilikuwa naendeleza papa mtandaoni guys, ya huyu msichana mwenye aliweza kuzalishwa na Mwarabu guys. We hii story guys, sasa inazidi kukua tamu. Nilikuwa nimeiweka chini kidogo kwa ajili ya hizi panganga panganga za online, but guys, nimeona we nisiwachie hapo, niwapeleke na rada ili tuweze kujua kunaenda namna gani guys. We, kabla tujaenda mbali, tunashukuru Mungu kwa kusimama na dada yetu guys. Mungu anazidi kuwa upande wake, anazidi kumutetea watu wangu. Wa kabla sijaenda mbali guys, make sure you like the video, like hii video, you share, then comment. Nitashukuru sana watu wangu. Anyway guys, sasa vile niliwaambia huyu msichana aliweza kulepiwa na baba na vijana wa baba wakiwa watatu guys. Kijana last born ako 16 years na waliweza kwenda hospitalini, huyu msichana wakapimwa juu ilisemekana baba ako kwa madawa za HIV. So venye walienda hospitalini kupimwa, tunashukuru Mungu, dada yetu na mtoto alipatikana kama ako sawa, ana ugonjwa, but baba na vijana wake wawili isipokuwa ule last born wa 16 years, baba na vijana wake wawili ni wagonjwa, lakini ule kijana mdogo ako sawa. Alafu huyu mtoto ilikuwa apimwe DNA bajue ni wa baba ama ni wa watoto kwa hao vijana wake. So mtoto amepatikana ni wa baba. Guys, mtoto ni wa baba. Hey! Sasa nawaambia kumewaka moto Saudia. Kumewaka moto Saudia, mtoto ni wa baba. Sasa kumbukeni dada yetu aliweza kupewa lawyer na embassy. So tunashukuru sana kwa embassy wenye ambao walisimama na huyu dada ili akaweze kupata haki yake Saudia. Na guys, guess what? Mambo inaendelea mzuri. Mambo inaendelea mzuri sana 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 sana. Sasa tumeona pale kotini imetoa leo oda ya kusema msichana anaruhusiwa kurudi kwao Afrika, anafaa kurudi na arudi na mtoto wake. Kumbukeni kuna kampuni yenye ilikuwa imempeleka pale Saudia, na hiyo kampuni msichana aliishi akikomplainia akiwaambia ninalepiwa kila siku na baba na watoto wake. Kampuni ekuchukua hatua watu wangu, kampuni ekushughulika, kampuni ekutaka kujua chenye huyu msichana anafanya nini, anawaambia. So hiyo kampuni vile vile iliweza kulipishwa fine nikaambiwa emulipe 500,000 pesa ya Saudia. So hiyo kampuni imeweza kumlipa tayari. Sasa msichana, baba alikuwa anasema ati anataka aoe huyo msichana akae naye Saudia na mtoto wake. Guys, msichana amekataa, amesema yeye aendi kukaa Saudia. Msichana amesema aendi kukaa Saudia. So lawyer wa msichana na msichana wamesema msichana hataweza kukaa wapi Saudia. Juu hapo yenyewe tumeona kuna danger guys. Huyu msichana anaweza ambiwa na baba ati atampea nyumba akae, huyu msichana awekewe sumu. Juu baba chenye anataka ni yule mtoto. Anataka huyu mtoto guys. Baba hataki huyu mtoto atoke Saudia. Naye msichana anasema lazima atoke Saudia na mtoto wake. Juu mtoto ni underage. Mtoto ni underage guys. Mtoto anastahili kwenda na mamake. So venye tunaongea tu hivi guys, koti imeweza kuamua. Koti imetoa uamuzi wake wa mwisho. Msichana ameruhusiwa kurudi kule Uganda na mtoto wake, na baba ameambiwa ampatie 1 million pesa ya Saudia, alafu atakuwa anatuma usaidizi ya mtoto guys. We guys, na mnajua pia wazazi wa msichana ilibidi pia wakaenda hadi Saudia. Wazazi wa msichana wameuza shamba wakapanda ndege hadi Saudi Arabia ili kwenda kuona mtoto wao anaendelea namna gani. So wazazi wa msichana wamesema hawawachi mtoto wao wapi? Saudia. Na wote wamekataa, akuwe mama akuwe baba, amesema mtoto wao mnamtaka arudi naye, arudi naye nyumbani. Anyway guys, lakini wacheni niwaambie kuna Mungu. Just imagine hao vijana watatu walikuwa na rape huyu msichana pamoja na baba. Nao watu watatu wako na ugonjwa. But Mungu ni nani? Amelinda dada yetu pamoja na mtoto wake.
Hata ukiwa wewe unaweza endelea kuriski ati sasa huyu mtu tena akuoe? He, he. Wanaweza endelea kuriski hapo? Wacheni niwaambie guys, hii kesi ya huyu msichana kama sio Mungu aingilie katikati guys, hii mambo haikukuwa rahisi. Ni wangapi guys wamefanyiwa unyama Saudia na wajaipata haki mpaka saa hii? Ni wangapi wameteswa hiyo Saudia na wajaipata haki na serikali haijaingilia mambo yao? Guys, kuna kitu tunaita favor. Kuna kitu tunaita favor. Ukiwa na favor guys, ukiwa na favor. Mimi nawaambia tu guys, mwache kutafuta pesa ya dunia, tafuta favor. Huyu mwanadada ni Mungu amempigania. Huyu mwanadada kama sio Mungu guys, mimi hata sijui sasa tungekuwa tunaongea nini. Juu hata baba balikuwa ameweka watu wa kutafuta huyu msichana, akipatikana awawe wachukue mtoto wao. Lakini msichana alikimbia akarudi kwa ofisi. Ofisi yenyewe, eh? Wakataka wampeane kwa baba. Sasa ile huyu msichana ofisi wameita polisi ati waite baba kuja achukue huyu msichana. Msichana ndiye akamwambia anaomba tu ampee nafasi pia aweze kuelezea polisi. Nawaambia kupitia hapo ndio mtoto Mungu aliingilia katikati na akaweza kupata haki yake kufikia saa hii. Guys, wacheni niwaambie, unapokuwa uko huko kazi, najua mnapitia magumu mingi sana, unapitia majaribu mengi sana, lakini zaidi ya yote weka Mungu mbele. Wacha nikwambie, Mungu aweza akakuacha wakati wa shida. Na usikumbuke Mungu wakati wa shida peke yake. Guys, mjifunze kutafuta Mungu. Mjifunze kutafuta Mungu. Acha tu nikwambie guys, kwa hii dunia usiogope mtu yoyote, wewe ogopa Mungu. Juu watu wote wanaweza wakakuacha wakakuondokea, but Mungu hawezi akakuacha. Mungu hawezi akakuacha my sister. Sijui kama mmejifunza kitu kutoka kwa hiyo story yenye mmekuwa mkifuatilia hiyo story guys. Huyu msichana tangu aingie kwa hiyo nyumba amekuwa akiweka evidence zake. In case of anything, hata kama alikuwa anaitiwa tu kuongereshwa, alikuwa na make sure ana rekodi pale kwa WhatsApp. Yaani yenye mestua hata koti yenyewe. Juu msichana hata bangejaribu hata namna gani bamfinyirie, lakini evidence zake ziko. Wewe uko huko unasema sijui Mwarabu anakufanya, sijui anakufanya, anakutesa, anafanya nini nini, na hata ukiulizwa nini inaonyeshwa hauna hata kapicha kamoja hivi. Hauna hata ka voice note kamoja tu hivi. Na nataka sasa serikali ya Saudia kusaidia. How? Ona proof na nini yenye inaonyesha yenyewe ulikuwa unafanyiwa hiyo unyama yote. Huyu mwanadada guys, akili imemsaidia. Na mnasikianga akili ni nywele, kila mtu ako na zake. Ni akili yake ndiyo imemfikisha hapo guys. Saizi anawin hiyo kesi juu ya akili yake. Just imagine mtu akulepingi na watoto wake mwaka mzima paka umeshika mimba umezaa. Halafu at the end of the day anataka kunyang'anya mtoto wake. Anataka kunyang'anya mtoto. Na mtoto wako ni mdogo. Guys, amjui venye huyu mwanadada alikuwa anasikia kunyang'anywa mtoto. Guys, wamama mnajua tu venye mtu tu anaweza kuambia tu akutenganishe na mtoto wako. Kama mtoto ni mzima achao ako na boma yake na bado ako kwa roho yako, na je mtoto mdogo kama huyu? Na je mtoto mdogo kama huyu guys? Watu wangu, mambo si rahisi. Lakini nimewaambia zaidi ya yote tutafute Mungu bila kuchoka. Na tujipeane kwa Mungu. Juu kuna vitu zingine vita sio zetu, ni za Mungu. Kuna vita zingine si za mwili. Kama hiyo vita yenye huyu msichana alikuwa anapitia, hiyo sio vita ya mwili. Hizo ni vita za roho. Na Mungu mwenyewe aingilie katikati. Huyu msichana amepata justice kwa nchi yenye ambayo kila mtu hakuamini. Sasa hiyo wengine wanasema ati oh, akirudi Uganda sijui ataoa na hiyo kampuni yenye ilikuwa imempeleka huko juu amelipa pesa mingi sana nini. Wacha niwaambie guys, Mungu atamlinda. Ule Mungu mwenye atamtoa hiyo Saudi arudi Uganda, huyo huyo tu Mungu atalinda huyo msichana. Mungu akisema yes, hata wengine wabishana aje.
Kwa hivyo guys, tutafute Mungu. Na mimi ninajua hata hapo penye huko natesekea hapo, kunayo siku Mungu hatakuacha. Unaweza ona kana kwamba amechelewa, unaweza ona kana kwamba hakuoni. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Huyu msichana tayari wakati alikuwa analepiwa, eh? Wakati amekuwa akifanyiwa hiyo unyama yote, alikuwa ni kama haoni kama Mungu ako. But at the end of the day, venye amefika kunyang'anywa mtoto wake, Mungu amekumbuka. Akasema nitasimama na wewe, niliona yote yenye ambayo umepitia. Ukilazimishwa mapenzi, ukifanyiwa vituko zote, lakini nitasimama na wewe. Na hakika Mungu amesimama naye. So guys, make sure you like hii video, subscribe, share, comment. I love you until my new video. Thank you.